Na mulifikiria Gachagua ataisha. Badala ya kuisha amemea. Unasikiaga kumea kama mti umekatwa. Suckers zinatoka Gachagua hivi kama sijui niseme nini. Stop what you are doing. The more you are pressing us down, the more mnatuweka moto. Na ninataka, kwa sababu nyinyi mnasemaga nyinyi ni wa kanisa, hamsomagi Biblia. Nataka kuambia wana wa Israeli wakati walikuwa Gosheni, the more the afflictions, the more they multiplied. I want to tell you, the more you oppress us, the more we shall become stronger, the more we shall multiply. And we are saying skiza ground ni one term na hatuna shughuli zingine, hakuna kitu ingine sisi tunajua. Na kama mnataka tujue kitu ingine, tell us what you have done for us. Kama ile mumeshinda kabisa kabisa, mumeshinda ni kuua watoto wetu. Ya pili ile mumeshinda kabisa ni kupora pesa kutoka kwa mifuko yetu, mkijenga nyumba zenye Wakenya wakusema, mkipeana kifunguo na kesho yake watu washahama. Tumeshachoka na hii serikali. Mkiambia Gachagua akaandike statement, sijui mmeshika nani, sijui mmeshika nani, shikeni wote na muwashike mara moja tujue mumewashika na mumewapeleka wakaandike statement. Otherwise, we shall not keep quiet to watch this government taking us to the pit. Tunaona mnaiba government seal, mnataka tunyamaze, mnaendelea kutufinyilia, Rad rates mumepitisha. Kwa hivyo kila mtu mwenye yako na ploti yake mnataka kumpiga ushuru kwa ploti na vile vile nyumba ambazo anajenga pia mnachukua ushuru. Kwani mnataka kutupora hadi wapi? Na hamtaki tuongee. Tukiongea mnatupitishia hiyo njia mumepitishia Koimburi. Tunasema we shall not keep quiet. And I repeat, hatutabadilisha freedom of speech na intimidation. We shall not sell. We shall not sell our freedom to intimidation. Sisi muendelee kufanya ile mnaendelea kufanya. Tutaongea. Mimi mkininyamazisha kwa kuniua, wale wako nyuma yangu bado wataongea, na tutaongea na tutaongea na tutanyamaza. Wakenya tushachoka. In fact we are so tired. Na ndio maana unasikia watu wanasema sikiza ground. Na unashika right, unasema sikiza ground. One term. Ninaitwa Asumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi, mwanabiashara, mkaaji wa Nakuru County. Siku ya leo nina huzuni mwingi sana katika moyo wangu kuona ya kwamba abduction it is real in this country. Ya kwamba wale watu wote wanafuata Gachagua ni lazima washikwe, wachapwe, wapotee. Alafu wakipatikana wanapatikana hali mahututi. Kwa mfano kama Mheshimiwa Koimburi. Sasa tukiulizana of late Koimburi amesema nini? Koimburi amefanya nini? Amekosea nani? Shida ya Koimburi ni kukua tu ana supporter wa Riggy G. Hata Riggy G mwenyewe shida yake ni nini? Me I'm just saying, muache kuhangaisha followers wa Gachagua. Wachaneni na sisi tufanye kila mtu uamuzi wake. Kwa sababu you will not force the ground. There is no way you can force the ground. The ground has spoken. Watu wanasikiza ground, watu wako macho, watu wameshachoka. I'm saying tushachoka. And mtu akichoka, punda akichoka, kwani utaendelea kuwekelea mizigo juu? Utaendeleaje kuwekelea mizigo juu? Sisi tunaona mnaiba government seal, mnataka tunyamaze, mnaendelea kutufinyilia, Rad rates mumepitisha. Kwa hivyo kila mtu mwenye yako na ploti yake mnataka kumpiga ushuru kwa ploti na vile vile nyumba ambazo anajenga pia mnachukua ushuru. Kwani mnataka kutupora hadi wapi? Na hamtaki tuongee. Tukiongea mnatupitishia hiyo njia mumepitishia Koimburi. Tunasema we shall not keep quiet. And I repeat, hatutabadilisha freedom of speech na intimidation. We shall not sell. We shall not sell our freedom to intimidation. Sisi muendelee kufanya ile mnaendelea kufanya. Tutaongea. Mimi mkininyamazisha kwa kuniua, wale wako nyuma yangu bado wataongea, na tutaongea na tutaongea na tutanyamaza. But nataka kuambia this government, stop what you are doing. The more you are pressing us down, the more Mnatuweka moto. Na ninataka kwa sababu nyinyi mnasemaga nyinyi ni wa kanisa, hamsomagi Biblia. Nataka kuambia wana wa Israeli wakati walikuwa Gosheni, the more the afflictions, the more they multiplied. I want to tell you, the more you oppress us, the more we shall become stronger, the more we shall multiply. And we are saying Skiza Ground ni one term na hatuna shughuli zingine, hakuna kitu ingine sisi tunajua. Na kama mnataka tujue kitu ingine, tell us what you have done for us. Kama ile mumeshinda kabisa kabisa, mumeshinda ni kuua watoto wetu. Ya pili ile mumeshinda kabisa ni kupora pesa kutoka kwa mifuko yetu, mkijenga nyumba zenye Wakenya wakusema, mkipeana kifunguo na kesho yake watu washahama. Tumeshachoka na hii serikali. Tumeshachoka na mumetufikisha mwisho. Tafadhali, tafadhali wachaneni na followers wa Gachagua. Wacha kila mtu aongee yake na muache tuongee itutoke. Tutaongea hadi mwisho. Muache tuongee itutoke kwa sababu we are already oppressed. Sisi hata ni zaidi ya wana wa Israeli katika taifa letu la Kenya. Tunakaa ni kama sisi tuko wanaitwa aje, wakimbizi. Sisi ni kama wakimbizi kwa nchi yetu. Ukijenga kanyumba serikali iko hapo. Ukinunua shamba serikali iko hapo. Nyumba zenye mnajenga hata hatujui ni za kina nani, mnajaza watu wengine wenye sio wale wenye hiyo county. Why are you doing this to us? How inhuman you are. Wakenya tushachoka. In fact we are so tired. Na ndio maana unasikia watu wanasema sikiza ground. Na unashika right, unasema sikiza ground. One term. Jambo lingine nataka kuambia hii serikali. Nyinyi mlisukuma Gachagua hadi kwa ukuta. Na mlifikiria Gachagua ataisha. Badala ya kuisha amemea. Unasikiaga kumea kama mti umekatwa. Suckers zinatoka Gachagua hivi kama sijui niseme nini. Kwa hivyo muache kushinda mkimwambia aende akaandike statement. For what? Hate speech. Kwani Cherargei wanaongea mumewashika? Kwani wale wana support president wameenda kuandika statement? Why the allies of Gachagua? Why? Kwa nini? Muachane na watu, muachane na kila mtu ajiongee, kwa sababu katiba ya 2010 imetupatia haki ya kujiongea and hatutanyamaza ati kwa sababu mkiambia Gachagua akaandike statement, sijui mmeshika nani, sijui mmeshika nani. Shikeni wote na muwashike mara moja tujue mumewashika na mumewapeleka wakaandike statement. Otherwise, we shall not keep quiet to watch this government taking us to the pit. Tumekataa. Tumekataa. Pia serikali. Nyinyi mlisukuma Gachagua hadi kwa ukuta. Na mlifikiria Gachagua ataisha. Badala ya kuisha amemea. Unasikiaga kumea kama mti umekatwa. Suckers zinatoka Gachagua hivi kama sijui niseme nini. Kwa hivyo muache kushinda mkimwambia aende akaandike statement. For what? Hate speech. Kwani Cherargei wanaongea mumewashika? Kwani wale wana support president wameenda kuandika statement? Why the allies of Gachagua? Why? Kwa nini? Muachane na watu, muachane na kila mtu ajiongee, kwa sababu katiba ya 2010 imetupatia haki ya kujiongea and hatutanyamaza ati kwa sababu mkiambia Gachagua akaandike statement, sijui mmeshika nani, sijui mmeshika nani. Shikeni wote na muwashike mara moja tujue mumewashika na mumewapeleka wakaandike statement. Otherwise, we shall not keep quiet to watch this government taking us to the pit. Tumekataa. Tumekataa. And that's all.